DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Bakari Ubena, lakini kwanza mukhtasari. Mpango wa Uingereza kuwapeleka wahamiaji nchini Rwanda waidhinishwa na Bunge. Rais wa Poland asema nchi yake iko tayari kupokea na kuhifadhi silaha za nyuklia za NATO. Na viongozi wa Afrika watoa wito wa ushirikiano ili kupambana na ugaidi barani humo. Habari kamili. London. Mpango wenye utata wa serikali ya Uingereza wa kuwapeleka waomba hifadhi nchini Rwanda hatimaye umeidhinishwa na bunge mapema leo baada ya vuta ni kuvuta iliyodumu hadi usiku wa manane kati ya baraza la juu la bunge la Uingereza la House of Lords na baraza la House of Commons. Wajumbe wa baraza hilo la juu ambao hutathmini sheria iliyopendekezwa walirejesha mara kadhaa mswada huo kwa marekebisho katika chumba cha chini, lakini hatimaye waliafikiana kwamba mswada huo hauhitaji mabadiliko zaidi na hivyo kuhakikisha kuwa mswada huo sasa utakuwa sheria. Jana waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak aliahidi kuanza mnamo miezi michache ijayo kuwapeleka nchini Rwanda waomba hifadhi wanaowasili nchini humo kama sehemu ya mpango wake wa kudhibiti idadi ya wahamiaji, mpango ambao hata hivyo umeibua ukosoaji mkubwa. Warsaw. Rais wa Poland Andrzej Duda amesema nchi hiyo iko tayari kupokea na kuhifadhi silaha za nyuklia kutoka kwa jumuiya ya kujihami ya NATO ikiwa washirika hao watachukua uamuzi kama huo kwa lengo la kuimarisha usalama katika eneo la mashariki la muungano huo wa kijeshi. Hata hivyo, waziri mkuu wa Poland Donald Tusk amesema anahitaji kupata taarifa zaidi juu ya mazingira yaliyopelekea Rais Duda kutoa kauli kama hiyo ambayo amesema ni kubwa na nzito mno. Tusk amesisitiza kuwa mipango yoyote ni lazima iratibiwe kikamilifu na kuhakikisha ikiwa ni uamuzi wa wote. Mwaka jana Urusi ilituma makombora ya kimkakati ya nyuklia huko Belarus, huku kukiwa na hali ya mivutano kati yake na NATO kufuatia uvamizi wake nchini Ukraine. Poland ambayo inapakana na Ukraine upande wa magharibi inachukuliwa kuwa mshirika muhimu wa Kiev katika vita hivyo. Abuja. Viongozi wa nchi za Afrika wamekutana mjini Abuja nchini Nigeria katika mkutano wa kilele wa kukabiliana na ugaidi na hivyo kutoa wito wa kuwepo ushirikiano zaidi wa kikanda ili kukabiliana na tatizo hilo. Katika mkutano huo, viongozi hao walijadiliana kuhusu changamoto za kiusalama barani humo na kutafuta suluhu za kukabiliana na ugaidi, na mojawapo ikiwa ni kuunda jeshi la kikanda. Naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina Mohamed aliuambia mkutano huo kuwa kitovu cha ugaidi kimehama kutoka eneo la Mashariki ya Kati na kaskazini mwa Afrika hadi maeneo ya kusini mwa jangwa la Sahara. Wanamgambo wenye itikadi kali za Kiislamu wamejiimarisha katika eneo la Sahel kuanzia nchini Mali na kutanua udhibiti wao maeneo ya kusini na hivyo kuyatishia mataifa ya pwani ya Afrika Magharibi, pembe ya Afrika, ziwa Chad na hata nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Port-au-Prince. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF ameonya kuhusu hali mbaya inayoendelea Haiti kutokana na vurugu za magenge ya wahalifu ambazo zinayaweka hatarini maisha ya watoto wapatao 58,000 ambao wanakabiliwa na viwango vya juu vya utapiamlo. Mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Catherine Russell amesema theluthi mbili ya watoto wa Haiti wanahitaji misaada, huku wanawake na wasichana wakilengwa na viwango vilivyokithiri vya unyanyasaji wa kijinsia na kingono. Russell ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa hali nchini Haiti ni mbaya mno na inazidi kuwa mbaya kila siku, hasa katika mji mkuu Port-au-Prince unaodhibitiwa kwa asilimia 90 na magenge hayo na sasa unakaribia kuzingirwa kabisa kutokana na vizuizi vya angani, baharini na nchi kavu. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Pyongyang. Korea Kaskazini imefanya kwa mara ya kwanza majaribio ya silaha za kimkakati za kukabiliana na mashambulizi ya nyuklia.
Shirika la habari linalodhibitiwa na serikali KCNA limeripoti kuwa kiongozi wa nchi hiyo Kim Jong Un alisimamia zoezi hilo. Kulingana na taarifa ya jeshi, Pyongyang ilifyatua kuelekea baharini makombora kadhaa ya masafa marefu ambayo yalisafiri hadi kilomita 300 na kusema kuwa hiyo ni onyo kwa luteka ya kijeshi ya Marekani na Korea Kusini. Serikali mjini Seoul imelani tukio hilo na kulitaja kuwa ni uchokozi wa ziada. Licha ya vikwazo vya kimataifa, Korea Kaskazini imekuwa ikiendelea kufanya majaribio ya makombora yenye uwezo wa nyuklia na mifumo mingine ya silaha katika kile wanachosema ni kukabiliana na uadui wa Marekani na jirani yake Korea Kusini. Manila. Wanamgambo 12 wameuawa kusini mwa Ufilipino wakati wa makabiliano na vikosi vya usalama na hivyo kupelekea wanajeshi 7 kujeruhiwa. Jeshi lilifanikiwa pia kukamata silaha kadhaa na kwamba kiongozi wa kundi la Bangsamoro Islamic Freedom Fighters tawi la Karialan ameuawa pamoja na kaka yake. Mapigano hayo yalishuhudiwa katika mkoa wa Maguindanao del Sur katika kisiwa cha Mindanao ambako limekuwa kimbilio la makundi mengi yenye silaha kuanzia waasi wa kikomunisti hadi wanamgambo wenye itikadi kali za Kiislamu. Mnamo mwaka 2014 serikali mjini Manila ilitia saini mkataba wa amani na kundi kubwa la waasi linalojulikana kama Moro Islamic Liberation Front na hivyo kukomesha uasi wa kutumia silaha. Lakini vikundi vidogo vya wapiganaji wenye itikadi kali za Kiislamu vinavyopinga mpango huo wa amani bado vinaendeleza vitendo vya uasi. Taipei. Taiwan imekumbwa na mfululizo wa matetemeko ya ardhi ambayo baadhi yalifikia ukubwa wa 6.3 kwenye kipimo cha Richter, na mamlaka nchini humo hata hivyo zimesema hakukuwa na uharibifu mkubwa ulioshuhudiwa. Matetemeko zaidi yalisikika maeneo ya jimbo la Hualien na mji mkuu Taipei. Aprili 3 mwaka huu watu 17 walikufa huko Taiwan kufuatia tetemeko kubwa la ardhi. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia kutoka DW Bonn.